Sasa naomba tuende moja kwa moja kwenye pointi zetu. Kila mmoja wetu hapa kanisani anafananishwa na mmea kwenye bustani. Kila mmoja wetu hapa. Hii ndio pointi. Kila mmoja wetu hapa kanisani anafananishwa na mmea kwenye hiyo bustani. Inamaanisha we mmoja hapa ni mchicha, mwingine we ni nyanya, mwingine we ni pilipili hoho. Kule kwetu sisi tunalima sana. Kwa hiyo huu mfano alinifundisha nikiwa niko shambani. Mungu akanifundisha. Ikiwa huu mmea ambao umepandwa kwenye bustani, ukifanya biashara ya kuung'oa na kupandikiza, kisha kuung'oa na kupandikiza, kisha kuung'oa na kupandikiza, kuna siku utakufa huo mmea. Hivi naongea na mtu?
Yes.
Ukiona mtu kama ameanza kutuombea, unamwambia we sikiliza kweli. Haleluya.
Amina.
Kila Mkristo kanisani amefananishwa na mmea mmoja wapo kwenye hiyo bustani. Sasa kama huu mmea, kuna siku nilikuwa nalima bustani ya mboga mboga pale nyumbani. Nikawa nimeweka miche, niliwatika mboga ya Chinese. Halafu nikaja kuitoa niipandikizie kwenye tuta jingine. Wakati Mungu ananifundisha, akanipa siku mbili. Kwanza akaniambia asubuhi nikishapandikiza jioni nirudi. Nilivyotoa kwenye kile kitalu kikuu ambacho niliwatikia, halafu nikaja kupandikiza kwenye kitalu kingine. Ile iliyobaki kwenye kile kitalu cha kwanza, niliporudi mchana mboga ilikuwa bado iko vizuri. Lakini hii niliyoipandikiza nilikuta imelala. Ikikosa uangalizi na maji mengi inaweza kufa kabisa. Halafu akaniambia nirudi jioni. Nikarudi jioni, nikakuta kidogo vijani vingine vimekufa kabisa, vichache vinataka kama kusimama. Kwa hiyo ikabidi niwe namwagia maji mengi sana ili iweze kushika. Sasa Mungu akanifundisha, kama huu mmea umeutoa kwenye kitalu cha kwanza, wa kwenye kitalu cha pili ukaupandikiza, umeanza kushika mizizi kwenda chini kidogo, kisha ukang'oa tena ukapandikiza kwenye kitalu cha tatu, tena ikataka kuanza kushika, ukang'oa tena ukapandikiza kwenye kitalu kingine, mwisho wa siku huu mmea unakufa. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo wanaojaribu kujing'oa kutoka kanisa moja na kujipandikiza kanisa la pili, kisha kujing'oa la pili, kujipandikiza la tatu, kujing'oa la tatu, kujipandikiza la nne. Mwisho wa siku unakufa kiroho. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako utakufa kiroho. Hiyo ni biashara hatari ya kujing'oa na kujipandikiza, kujing'oa na kujipandikiza.
Akufa kiroho.
Wewe ni sehemu ya bustani. Hakikisha ulipopandwa unaendelea kustawi, unaendelea kukua, unaendelea kuleta matunda, matokeo mazuri. Yule aliyekupanda apate kula matunda yako.
Yes, amina.
Tikisa bega la jirani yako, mwambie umeisikia vizuri hiyo.
Amina, glory.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi niliwahi kuhama kanisa moja. Sifundishagi mifano ya mtu mwingine. Maisha yangu yananipaga masomo. Nilihama kanisa moja, nikahamia kanisa jingine. Nilipofika kule, hawajui nilikotoka nilikuwa kiongozi wa kitu gani. Hawajui nina kipawa gani. Hawajui nina neema gani. Hawanijui kwa kifupi. Kwa nilipofika nilikuwa kama mtu niliyeokoka leo. Nikawa nakaa kule nyuma. Hata wanapofundisha moyo unalipuka. Na kwa sababu ndio kitu changu, kule nilikotoka nilikuwa nimeshapewa nafasi, naendelea kumtumikia Mungu. Nilikaa kwenye hiyo kanisa mwaka mzima, kuna vitu vilikufa ndani yangu mpaka wanijue kwamba mimi ni nani, nina kipawa gani. Ilinigharimu mwaka mmoja na nusu ndio nikaanza kupewa kufanya kitu fulani. Nilipokuja kuanza kupewa kufanya kazi, siwezi kuhubiri kama nilivyoishia, kwa sababu huu muda nimekaa hapa kuna kitu kimeishia njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. We hata wameshakujua unaimbisha na kuimbisha.
Amina, glory.
Si utulie. Si utulie.
Yes.
Yaani nikawa namsikia mwongoza ibada anawataja majina. Sasa anawataja, asante wanapokuja kuleta ile sadaka ya madhabahu. Asante mama nani. Asante. Kuna siku utaenda kwenye kanisa jingine hata umevaa kofia hawakujui, hawakusemi, hawakwambia asante mama fulani, hawakwambii fulani asante. Utabaki kama eti wewe ni nani? Wanaanza kukuuliza majina, eti wewe ni nani? Eti wewe ni nani? Wakati huku tulikuwa tunakuita mama la mama.
Ndio.
Jamani, kuna vitu vingine tulieni. Tulieni.
Amen.
Yaani wakati mwingine unakuta mtu mzima unahamahama. Kuna mtu mmoja akawa ananiomba ushauri, mchungaji hapa kanisani, mchungaji wangu ananisema kila mahubiri ni mimi tu, nataka kuhama. Nikamwambia ndugu, kuhama ni fashion ya watoto. Wewe ushakuwa mtu mzima na wajukuu hao unaonyesha tena kanisa jingine. Tulia. Kwani wakikusema unatoboka? Tulia. Unakuta mtu mama mkubwa, baba mkubwa, una sifa zako, unahamahama. Naongea na mtu?
Ndio.
Naongea na mtu? Mwambie jirani yako tulia kwenye madhabahu moja.
Tulia kwenye madhabahu moja.
Ile kwaya ya kwanza ile sijui ndo nini? Happy choir. Ni ya kwanza kabisa. Waliovaa ile nyeupe nyeupe. Ule wimbo ule. Ule wimbo ule makuhani, kuhani wako ndio atakayetamka baraka juu ya maisha yako. Madhabahu yako ndio itakayokufikisha kwenye hatima yako.
Yes.
Si kila mtu anafaa kukupa baraka. Si kila mtu atakufikisha kwenye hatima yako. Yuko mtu wako mmoja na madhabahu yako mmoja ambayo Mungu alikuongoza ukae hapo, ndio imebeba majibu ya maswali ulionayo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama majibu yanachelewa, subiri. Mungu anakufundisha uvumilivu.
Ndio.
Haleluya. Hata sisi wamama tukiolewa, hata kama ni kwa ndoa nzuri kiwango gani, lakini hatuolewi siku hiyo hiyo na kushika mimba siku hiyo hiyo na kuzaa watoto siku hiyo hiyo.
Amina.
Haijawahi kutokea. Hata kama unategemea kuwa mama, inagharimu kusubiri miezi 9, na hiyo miezi 9 inaweza ikapangwa tarehe na daktari na ikapitiliza, na bado tunasubiri. Mwisho wa siku tunaitwa mama mtoto. Nani aliyekufundisha kwamba kila kitu chap chap? Halo.
Ndio.
Halo. Naongea na mtu?
Yes.
Wewe ni sehemu ya bustani. Usijingoe-ngoe. Hii ni biashara hatari sana kwa Ukristo. Kuna siku utakufa kiroho. Mimi saizi natembea mahali pengi, hata nivutiwe, lakini sijawahi kufikiria kung'oka kwenye madhabahu yangu. Mama Bishop atakuwa ni mwalimu wangu, lakini sio baba yangu. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini hii sio madhabahu yangu.
Yes.
Inawezekana leo nikaja hapa nisipate muujiza wangu kwa sababu hapa sio sehemu yangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtoto wa mahali hapa, ukifika tu hapa hata hujasema kitu, madhabahu ina tabia ya kuwajua watu wake.
Ndio.
Madhabahu ina tabia ya kuwakagua watu wake.
Yes.
Madhabahu ina tabia ya kurudisha vitu ambavyo wewe umevifanya kwenye madhabahu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amina glory.
Kwa hiyo tuliangalia hapo